Matokeo yako yani hayo ni kutoka kichwani au tayari ushaongea na wazee?
Mimi nimeongea na wazee wa Kilinge na wa Nigeria, wakimaliza kazi ya leo hawezi kurudi, watakuwepo kule kule, wanahamia Kisontino, sijui Kisontino, sijui wapi, sijui Kisontino wanakoita ndio huko huko.
Constantine.
Umeelewa vizuri?
Sasa wazee utawapelekaje hata eneo juu linavyoitwa?
Ah, majini kwaga wanajua. Yaani wale wazee wale kwaga wanajua. Yaani mimi ninakosea kuita, wale wanajua jinsi gani kunavyoitwa. Yaani wao wanajua. Yaani wao kazi yao kuambia tu mji wa Nigeria, wanakuambia dakika moja tu sifuri. Wanamaliza game ya saa 4. Wanahamia kule kule waliko wao madunduka.
Kumbe ndo mnavyowafanyiaga eh?
Wakipata sio wanafanyaga. Wao wametangaza ubaya ubwela. Sio wamemloga Dube. Wamemloga Dube mpaka afungi magoli yeye, wamemloga Dube.
Kumbe kazi yao.
Wamemloga Dube mpaka na goli yeye anaona kama kuna kiama vile. Umeelewa vizuri eh? Akiingia ndani 18 Dube anafanyaje?
Anaanguka mwenyewe.
Anaanguka eh? Anaanguka eh? Sasa sisi ule ubaya wao ubwela tumechukua wazee wa Kilinge tukasema ubaya ulofa, ubaya ubwege. Umeelewa vizuri? Tumekuja. Afu dini moja ya Kiislamu. Mimi Muislamu, unaambiwa al-kisas haki. Umeelewa vizuri eh? Maana yake walichokifanya wao kutufanyia sisi, umeelewa vizuri, kwa Dube. Umeelewa vizuri eh? Maana yake tunawalipiza sasa, iwe kwa Hua, iwe kwa Bruno Fernandes, sijui anamuita nani Mavambo, umeelewa, iwe kwa nani, moto tawaka. Wazee wa Kilinge.
Kwa nyinyi mnataka pia mlipize kisasi chenu.
Ubaya ubwege, mimi naita ubaya ubwege. Umeelewa vizuri? Mada ambayo ilikuwepo hapa kesho hawatoboi. Yaani kitu ulichoniuliza kesho hawatoboi, wanadunduka wote walipo. Umeelewa vizuri? Mimi kabla bado wakiona wamepata magoli mawili waondoka na pointi 3. Yaani wewe walete. Wewe nadhani unapajua unapopatikana mimi. Walete. Nipigie simu za Kilinge, upo, nipo usiku huo. Umeelewa vizuri? Mimi ninakuja nao waje na ndoo 257 wanikogeshe mavi.
Sasa wanazitoa wapi hizo ndoo na wewe?
Spenco ipo. Watachukua gari, watakodi. Watakodi gari, wataenda Spenco, watachukua mavi, watakuja nayo, wataniogesha mimi.
Waahidi pesa kama 200,000 hivi, 300,000, hata 200,000 mimi nije nao.
Mengine pesa shingapi? Shingapi? Nisikilize vizuri. Wewe wakipata matokeo kesho, pointi 3, wakipata pointi 3 kesho, mlete Kisugu nampa 200,000. Mlete Kisugu nampa 200,000. Mlete yule Dulanzalamu sijui anamuita nampa 100,000. Umeelewa? Mlete pasi milioni nampa 100,000. Wakipata matokeo kule pointi 3 kesho, walete ya watu. Umeelewa vizuri? Mimi ninawapa pesa. Wakipata, sio wataki kunogesha mavi, sio umesema ni waahidi vitu vingine.
Ndio vitu vingine.
Nawapa hiyo, wakipata pointi 3 waje nayo hapa, waje nayo, mimi ninawapa hizo hela.
Kwa Dube amemloga.
Dube amemloga, amemloga vibaya sana. Wamemloga vibaya sana.
Sasa wewe mzee Kilinge si una majini yako, sikamsaidia kumtoa.
Unaona bana? Mimi nilikuambia mambo mengi yalitafakaa kwa sababu mambo ya kifamilia yalinizonga, yalinizonga mambo ya kifamilia. Sasa hivi nimerudi mjini, Dube atafunga. Mimi nakwambia Dube kwenye ligi, timu ikirudi hapa, timu ikirudi Dube asipofunga mimi kwenye ligi, njoo mimi nitushe ndoo za mavi 52 niende pale Msimbazi mimi nikakoge mavi. Asipofunga Dube, wao sio wamemnoga, wao sio wamemfunga, wao ana goli anatetemeka, alioni goli, anaona mavambo tu, yani aeleweki eleweki, kichwa kinamuuma, anaona kiza. Dube, yani Dube mfano leo Dube.
Eti Aishi Manula amempiga misumari.
Nani sisi?
Wao Simba wenyewe.
Simba. Simba, yani ukizungumza Simba kwanza ngoja kwanza sakafula sakafula. Wazee kufa kiume akili zao amsosi kwa sababu gani? Watumie akili. Umeelewa vizuri? Kwanza wao sio kumloga nani sasa hivi? Nani huyu Aishi Manula.
Aishi Manula.
Aishi Manula na Pimpi kama la bonge la golikipa yani. Huyu bonge la golikipa Manula kuliko Pipi kama la wanensemea wao. Manula sio kumtukana Simba hata dakika moja hata sekunde. Manula ana ubora mkubwa. Mimi mwenyewe kwanza akija Yanga mimi nafurahi. Manula. A challenge Diarra pale. Moto wake.
Au maneno tu bana.
Sio maneno.
Sina msheri pale kuna komeno kutosha hao.
Nani? Hawatoshi kwa sababu ndio maana Diarra unaona kabisa mechi za mwisho hizi. Yaani kama anasinzia sinzia anastuka tu. Mechi na Tabora anastuka tu mpira huo, anastuka tu.
Hamna bwana, mlizidi wa uwezo.
Mimi nakwambia sio uwezo, sio uwezo. Mimi nakwambia mimi unanijua Mzee Kilinge, mimi sipendi mchezaji, napenda timu. Kwanza nikwambie, mimi sipendi mchezaji, napenda timu.
Timu.
Kuna watu ukiwalaumu wachezaji wanalia, wanaandamana, wanaongea. Kuna watu walilaumu hii timu kufanya vibaya. Nilimuona mtu mmoja mwana Yanga mwenzetu anasema mtu asilalamike kwenye mitandao, aje hapa hapa kilabuni. Wataenda watu wangapi? Yaani watu wa Yanga wote waende pale kilabuni, watakuwa wangapi?
Haya, watajaa.
Patatosha. Unalalamika humu kwenye media, unamopata ndio lalamika, na viongozi wanaziona hizi media, sio kwamba havizioni. Pale Yanga kuna kitengo maalum cha kufuatilia media, umeelewa vizuri, sio kwamba wazioni.
Wanaziona sana. Sasa wewe ukijiona upo karibu, kwanza hakuna mwana Yanga awe mwana Simba anasafiri na timu labda na nini, yuko pamoja karibu na timu, akapewa mic hii akasema mimi nalipiwa nani na klabu, hakuna mtu huyo wa kusema hivyo.
Wao wapo wanaosafiri na timu.
Wapo wanasafiri na timu bure, wapo wanapewa jezi bure, umeelewa vizuri? Na ndio maana wao ndio wanakopoa kwanza kukumbatia yani vitu ambavyo vya utetezi. Umeelewa? Mimi niliona ile mechi ile baada ya kuisha mimi hii mechi ya Al Hilal baada ya kuisha nilimuona shabiki mmoja anapigwa na wale makomando wa Yanga.
Mechi ipi hiyo na? Ila ndio.
Kwanza sikupenda. Umeelewa vizuri? We komando unalipwa. Yaani komando wa Yanga analipwa hela. Shabiki huyo ananunua jezi.
Kasema viongozi.
Umeelewa vizuri? Sasa kiongozi kawa nabii. Kiongozi kawa nabii kwani akosei? Wewe kawa nabii. Mungu ndo asokosea. Nabii mwenyewe anakosea. Umeelewa vizuri? Mungu ndo asokosea. Nabii anafanyaje? Anakosea. Umeelewa vizuri? Nisikilize vizuri, niwape hadithi ndogo tu.
Naitwa Lisia.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliharamisha asali. Umeelewa vizuri? Baada ya kuona minzuru nani? Mke wake. Umeelewa vizuri? Aliharamisha. Mungu ikamshukia haya. Kitu alichohalalisha yeye, pasi yeye kwa afanyaje? Kuharamisha. Umeelewa vizuri? Maana yake alifanyaje? Aliteleza hapo. Umeelewa vizuri? Na hakuna asokosea. Kwa maana usiweke kiongozi kwamba akosei. Umeelewa vizuri? Mimi nilisema hivi, viongozi wakiwa perfect, wakiwa wamenyooka, mimi nitasifia. Wakikosea, mimi nitasema.
Kusema kidogo wamepinda, wamekosea kidogo. Wamekosea viongozi.
Yaani kuna vitu wamekosea, lazima tuvitaje. Kuna vitu wamekosea, kuacha wachezaji huru, umeelewa vizuri?
Vitu gani?
Kwenda kulewa mapombe, huyu Aziz Ki kutembea na Mubeto, umeelewa vizuri? Wewe unatembea na mtu kutwa mzima tu unatembea naye Mubeto, unaenda kwenye starehe, makombe ya starehe. Sisi huku tunahamasisha watu wakate kadi, alafu wao wanaenda kulewa, wakirudi kwenye pichi nguvu hawana, hawana afya, hawana kitu chochote. Ndio cha hiki ya Kibabage alichopotea naye starehe. Umeelewa? Timu yake Chasambi, timu yake yeye na huyu nani Kibu, umeelewa? Huyu naye kwenye makumbi ya starehe. Kwa maana nao waliteleza, lazima wakubali. Na alafu jambo ambao nayo vile vile lile walikubali, wakipewa ushauri uongozi kutoka watu wa chini huko, wausikilize, waufanyie kazi. Yaani unaambiwa hivi, hata mlevi akiongea maneno, yani maneno ya Mwenyezi Mungu au na Mtume, msikilize maneno yake, usiangalie pombe yake. Umeelewa vizuri? Sasa hawa viongozi vile vile wakiongea hawa watu wa chini, nayo waangalie wanaongea nini ili wasikilize kile kitu. Umeelewa vizuri? Mtu analalamika pale, anasema kauli nzuri tu, makomando wanaenda wanampiga, wanamchapa, wanaenda nini. Wao kazi yao wanachukua hela, sisi kazi yetu tunanunua jezi kama hivi. Tunanunua jezi, si hatupewi jezi. Si hatupewi jezi. Makomando wanapewa jezi bure.
Haya, mzee wa Kilinge, tumalize na hili. Unawaambia nini mashabiki wa Simba na Young Africans?
Niwaambie nini? Mimi ninaombea kwanza cha kuambia mashabiki wa Madunduka aka wazee kufa kiume, nachowaambia kesho wasiangalie mpira. Umeelewa vizuri? Kesho wasiangalie mpira. Kesho wanakufa. Wametaka wanakufa, wataki wanakufa.
Wa Yanga?
Nawaambia mashabiki wa Yanga, jua lijazama hili. Ili jua halijazama.
Alijazaa.
Kila mmoja aende kwa babu yake. Umeelewa vizuri? Akaloge. Umeelewa vizuri? Kila mmoja aende kwa babu yake akachukue kama chura ambayo chura awe nani zile bata awe nini sijui nani yani nyani sijui nini mavya fungo sijui kufanyaje, aende akaloge. Kama unaenda msikitini nenda basi kapige dua, ukiswali maliza piga dua muombe Mungu. Kama unaenda kanisani sala bado haijaisha. Umeelewa vizuri eh? Aende akafanya muombe. Mimi mashabiki wa Yanga nakwambia ni mechi kifo na kufa na kupona, do or die. Umeelewa vizuri? Nendeni sio mnakaa tu mashabiki wa Yanga mnasubiri tu mfanyiwe. Iulize Yanga, wewe unailaumu Yanga, wewe umeifanyia nini? Unataka wewe kufanyie kitu, wewe umeifanyia nini? Mwenye kufanya ni nani? Shabiki na mwanachama. Umeelewa vizuri? Mimi cha kuambia wana Yanga wakapambane, lakini wazee wa Kilinge tumepambana mechi hii, wakakae wapambane vizuri na dua ili wakae kwenye nini viti baadaye, wale chakula waangalie magoli yako tutilika, sisi tunashinda na pointi 3, tunarudi tunaenda Kongo, tunaenda kumaliza game nyingine, tunarudi hapa kwenye ligi.
Nishukuru sana.
Asante sana Malaika.